Pia kuna jambo la muhimu zangi
Tuambie, tuambie, we have time.
sita tagusia gusia tu kidogo.
Eh, guza.
Umesema mimi ni balozi mtarajiwa wa RA na pia mimi pia ni kiongozi mtarajiwa
Waraha, eh. Wa wapi?
miaka 27.
Ehe. Wapi huko? Unataka kulead wapi?
Kibera.
Aya, Stivo, Stivo umeamua bedroom ya baba unaingia sasa. Mbona, why do you think you qualify to become a leader? Unataka MP, MCA ama unataka nini?
Tuanze na kiti ndogo kwanza, tukikuja tukipanda juu.
Kiti ndogo. So hiyo ni MCA. Why do you think you're capable of being an MCA in Kibra?
Unapata pale vijana hawana kazi,
Aha.
basari wenye wanasemanga tu, "Oh, basari hatupati tupati."
Ehe.
Mimi tukiungana nao tutapata basari, unaona, sababu hakuna mambo na kulialia, unaona.
Eh. Mhm.
So ni vitu vingi ambavyo pale naweza fanya, unaona.
Eh.
Huwezi kuwa we ni MC umepewa, umechaguliwa, hakuna kazi unafanya, ni maokoto tu unakula na tumbo inakuwa kubwa.
Ehe. Eh. Hakuna. Eh.
Unaona?
Lakini unajua Stivo, they say politics is a dirty game. Sijui wewe kama umeangalia ukaona, is it really a dirty game?
Okay, watu wanasema politics ni siasa chafu sana, lakini na ukichukua kiongozi ambaye anafaa,
Eh. Well, that's true. Eh.
kwa mfano, okay, kwa mfano mtu kama Salasya.
Eh.
Salasya unasema ako kwa sababu sana anafanya anahudumia watu wake.
Watu wake. Eh.
Yeah.
Kweli. All right, guys, we are still at Kavagara, yani Raha Premium Joy Millers, who are launching one of the best machines, wheat milling machines. Na hapa kando yangu kama mnavyoona ni Dragon Moto Testing, Stivo Simple Boy mwenyewe.
Wow, wow, wow.
Hey, Stivo, nimekuhata Stivo, umepotea.
Nakwambia Wakenya wanasubiri kuona shemeji yao.
Eh. Ehe.
Sasa nimekupata. Sasa
Sasa lakini Stivo, ufuatilii maanani, uulize nataka nini, nataka unilee aje, eh?
unajua kule si shida, unajua inategemea na mtazamo wa mtu.
Eh. Eh. Eh.
Juu kusema ati oh, ati nasubiri pesa, ati pesa ifike kiwango fulani na tuoane.
Eh. Eh.
Haiwezi kuwa juu pesa haitoshi binadamu.
Eh. Ehe. Lakini sasa Stivo, no romance without finance.
Sasa si unipende na kenye niko nayo kidogo.
Eh. Huko nje wanakuambia aje hao wasichana wengine? Eh.
Wasichana wapo wengi sana.
Wapo. Eh. Wanakuja kwa sababu ya ustaa ama wanakuja kwa sababu wanakupenda?
Yeah. Of course wanakuja kwa sababu star.
Eh.
Si kwa ajili ya upendo.
Eh.
Yeah.
Na unawezaje jua kama mtu anakupenda ukweli akuje juu ya ustaa?
Ukitaka mwenye anakupenda ukweli ama mwenye ananipenda ukweli, first of all, tunasaidiana.
Kipesa, kinyumba, kila kitu.
Kinyuma.
Eh.
Mimi nikisimamia upande wa kodi, wewe unasimamia upande wa chakula.
Aha. Ehe.
Unaona?
Eh.
Okay, mimi nikisema kama nimekosa kununua socks, unafaa unasema, "Ah, mume wangu, nimeona una socks. Nimekununua yeye."
Nikasema nikununulie.
Tunasaidiana kuliko kugombana.
Tuseme mimi natoa, wewe unatoa kodi, mi nanunua chakula. Wakati imefika na kuzalia mtoto, niko na mimba siwezani. Itakuwaje Stivo? Bado utangoja nitoe ya chakula?
Kama uwezani, sema kama umeshika mimba, uko mjamzito.
Eh. Ehe. Yes.
Sa hiyo inaeleweka.
Hiyo inaeleweka.
Najua hauna sasa hivi, hauna uwezo utagharamia, lakini wakati pia utapata kazi pia utasema, "Ah, mume wangu alikuwa amesaidia na hivi na hivi," unaona?
Una uwezo. Aha. Eh. Eh. Eh.
Tunasaidiana.
Stivo amesema ni kusaidiana. Kama una agree, weka like hapo chini. Now Stivo, we are here kwa sababu ya Kavagara. Raha Premium, naona umepiga luku yao. Sijui kama wewe ni brand ambassador ama umealikwa tu.
Mimi okay, last time kama ulikuwa unafuatia kwenye mtandao, kuna wakati pia nilikuja kwa Raha.
Yes.
Tukaongea, Tukaja tukapoteleana kidogo.
Ehe.
Jua unajua kuna wale walikuwa wameleta uchochezi kwamba Steve hafai
Aha, ala. Kufanya hii kazi.
kufanya kazi nini no. But nashukuru CEO mwenyewe alinitafuta akisema, "Stivo Simple Boy, kuja leo tuongee tuone kama unaweza kuwa ambassador au la."
Ehe, very nice. Na sasa because they are launching a very good machine ya kusiaga unga, wewe unaoneleaje hiyo story? Because it's something new and it's something bigger.
Mimi nashukuru sana, najua pia kupiga hatua ni jambo la muhimu sana.
Yeah.
Hata mimi ukiangalia mimi mahali nilikuwa si ukiangalia maisha yangu ya sasa hivi na ya kitambo, unaona kuna tofauti kidogo.
Yeah.
Yeah.
Kweli? Aha, very nice, Stivo. Sasa nikiacha nikuache yani uende, ningetaka uniambie ukiangalia pale, unajua Gen Zs wao ndo ni kama kusema saizi we are crediting them on so many things, Gen Z pale. So do you think the traditional influencers bado wako na influence kama Gen Z saizi vile wako?
Unajua ukiangalia vitu za kitambo zilikuwa zinadumu. Unaona? Hata kwenye sanaa ukiangalia mziki za kitambo zilikuwa zina maudhui na zilikuwa zina ujumbe.
Kweli.
Siku hizi mambo imegeuka, watu wanatafuta maokoto.
Yeah.
Unaona? So watu okay, kama ni ujumbe ni wachache sana.
Wachache.
Siku hizi watu wanapenda raha. Na hata ukiangalia mimi kitambo nilikuwa naimba vijana tuache mihadarati, tuheshimu ndoa.
Mihadarati na vijana.
Unaona? So unapata watu hawako serious na hiyo kenye nasema.
Ai, Wakenya. Wakenya hampendi vitu serious, nyinyi mnapenda vitu za kucheka, furaha tu.
So mimi nikaona wacha niwapatie msemo, msamiati, content na kuigiza.
Na imeweza kwa kweli, imeweza. Sasa kwa wale wasanii wote ambao umeweza labda kufanya nao kolabo, ni mgani ambaye bado hujampata na unatamani sana kufanya naye collaboration?
Okay, mi naweza pata mimi kwangu naweza imba na ule msanii ambaye ako
Ehe.
anaimba vitu za maana at least.
Kama nani? Hivyo tuambie tu.
Okay,
Sio lazima Mkenya, inaweza kuwa ni hata international artist, sijui.
okay. Si eti nawachukia Wakenya. Unajua Wakenya ndio pale nimefika ni Wakenya wamenisupport sana.
Kweli.
Yeah, wamenisupport sana. Hata jana kuna ngoma nilitoa, sijui nilipita pita YouTube ukaona.
Ehe.
Inaitwa, yaani nilikuwa nashukuru Wakenya kwa mali nimefika.
Yes.
So mimi naweza fanya na wale wasanii ambao at least wanajielewa.
Stivo, hutanitoka kwa hii swali. Niambie tu hata msanii mmoja, Stivo. One artist that you'd love to do a song with. Msanii yoyote tu, hata kama he is out of reach ama she's out of reach saizi, nani huyo?
Mfalme.
Mfalme mgani huyo? Mfalme yupi huyo? King Kiba huyo.
Yeah, of course.
Ah, very nice, Alikiba. Ah. Mbona Alikiba?
Okay, Alikiba kuna heshima zake.
Okay.
Unaona? Atametemi na wasichana hapa na pale, usikia huyu
Ehe.
alioa, alimpata wakaachana.
Lakini hiyo iko. Hujui mambo ya Alikiba iko hiyo.
Wapi?
Ai, bibi yake aliwekelea kitu pale, sijui kama nyinyi mliona.
Lakini
Lakini haijakuwa mambo mingi, no wonder haujui. Kweli.
ako na heshima.
Yes, kweli.
Unaona? Unajua sanaa, okay, najua sanaa kuna raha, kama raha, premium. So unaona?
Yes.
Lakini usipojelewa ama kusana wima utapotea.
Utapotea.
Juu wasichana wako wengi, kila rangi utaona. Unaona? Same thing pia na wasichana pia.
Yeah.
Utapata wanaume kila aina. Unaona? Na usipojielewa basi mambo yatakuharibikia.
Itakuharibikia. Wewe unaweza ukaoa mtu mkubwa kimiaka kukuliko?
Kama miaka mingapi hivi inategemea.
Miaka 5 kuendelea.
Okay. Inategemea. Hata kwa Biblia, Biblia, Abraham Abraham baba wa taifa alisubiri miaka mingapi akapata mke?
Okay. Ilikuwa 12 ama ilikuwa ngapi?
Miaka 10 si ni miaka 12 na kitu. So kwa mimi nasema kwenye mapenzi ama ndoa haina miaka.
Aha. Okay.
Bora tu msichana aelewe kenye nataka. Ndio maana hapa wacha niongeze hapo. Ndio maana unapata siku hizi tuko na ma single mothers wengi sana. Sababu gani?
Aha.
Sababu unapata msichana anaacha mwanamume mzuri mwenye nampenda zaidi.
Ehe.
Unaona? But anaendea yule mwanaume mwenye ni gaidi, mwenye namdanganya na 10,000. So huyu mwenye akishampatia 10,000, akishapata kenye alikuwa anataka, amepotea.
Lakini sasa Stivo, wewe msichana anawezaje jua mwanaume anampenda?
Kupenda ni hivi. Okay, nasema ni watu wote. Tuseme mimi nakupigia simu kila wakati. Nasema mimi niko timu fulani, niko fulani fulani. Lakini wewe hata siku moja huwezi nipigia. Ujue ni siwezi jua pale uko wapi. Unaona? Sasa ukishapata shida ndo unanikumbuka.
Utajua hapo upendwi. Kweli. Okay, Stivo. Sawa Stivo. Ongelesha mafans wa Raha Premium. Wewe kama brand ambassador mtarajiwa.
So mimi nasema Wakenya manze, mkule unga wa Raha Premium na nitakuwa guda guda. Pia mimi nitakuwepo. Ukitaka nilete unga mali upo, nitaleta.
All right, guys, there you have it from Stivo Simple Boy. Asante sana Stivo. Wacha tuone siku ita unfold aje.
Alafu pia kuna jambo la muhimu zangi
Tuambie, we have time.
sita taguzia gusia tu kidogo.
Guja.
Umesema mimi ni balozi mtarajiwa wa Raha na pia mimi pia ni kiongozi mtarajiwa.
Waraha. Wa wapi?
Miaka 27.
Ehe. Wapi huko unataka kulead wapi?
Kibera.
Ay, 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 Stivo, umeamua bedroom ya baba unaingia sasa. Mbona, why do you think you qualify to become a leader? Unataka MP, MCA ama unataka nini?
Tuanze na kiti ndogo kwanza.
Kiti ndogo.
Tukikuja tukipanda juu.
So hiyo ni MCA. Why do you think you're capable of being an MCA in Kibra?
Unapata pale vijana hawana kazi.
Aha.
Basari wenye wanasemanga tu "Oh, basari hatupati tupati."
Ehe.
Mimi tukiungana nao tutapata basari, unaona? Sababu hakuna mambo na kulialia, unaona? So ni vitu vingi ambavyo pale naweza fanya, unaona? Huwezi kuwa we ni MC umepewa, umechaguliwa, lakini hakuna kazi unafanya.
Hakuna.
Ni maokoto tu unakula na tumbo inakuwa kubwa. Unaona?
Lakini unajua Stivo, they say politics is a dirty game. Sijui wewe kama umeangalia ukaona, is it really a dirty game?
Okay, watu wanasema politics ni siasa chafu sana, lakini na ukichukua kiongozi ambaye anafaa,
Well, that's true.
kwa mfano, okay, kwa mfano mtu kama Salasya. Salasya unasema ako kwa but anafanya anahudumia watu wake.
Watu wake. Kweli. Lakini sasa unaona vita pia anapigwa, kwa hivyo hapo ndio dirty game inaingilia.
Hata ndio hatukatai, hata kama anakula, but anasaidia wananchi. Unaona, hiyo ndo tofauti.
Kwa hivyo wewe Stivo utakula ukiingia, bora utasaidia wananchi.
Mimi nasaidia wananchi.
Hey, sawa Stivo. Stivo has just and revealed to us that he is going to be vying for the MCA of Kibra come 2027. Si tunangoja kuona manifesto yako. Kuna kitu kwa manifesto ambayo unajua unaweza tuambia saizi?
Sasa hivi siwezi sema juu mngoje wakati ikifika nitawaambia.
Bora tu ufanyie wasanii wapate pesa zao za huko Skiza, sijui za nini za nini, hizo streams wapate pesa.
Yeah.
Alright, Stivo, thank you so much kwa kutuongelesha.
Thank you, thank you.
Haya.
SPM Buzz.